Don't say like before that you never had enough evidence. Human right, they are talking. They are talking now. If you want to save Kenya, let's see the action. Let's see the notices, kwa sababu I know ICC wako hapa. Watu wale wanatoa ma statement ovyo ovyo. Watu wale wajui kuongea president, don't agree them to come in your meeting. For example, like Kimani Ichung'wah, wakati mlienda Bungoma, who was he fighting? Anatukana governor Natembeya, anamtukana akimuita shame on you, akimuita nini, hiyo mambo yote alimuita, na akasema hiyo serikali hiyo ingine ile alikuwa Natembeya ati ndio ilikuwa natupa watu River Yala, ndio ilikuwa naua watu wa kuwatupa huko. Hata wewe hauna akili ama fahamu ya kisiasa, ujue wakati unasema serikali hiyo ingine ile Natembeya alikuwa huko, unazungumza hiyo deputy president akiwa hapo, alikuwa deputy president. Uhuru alikuwa president. Are you fighting Uhuru or the president, or you are fighting Natembeya? Whom are you fighting? Confused person. You don't even what you are saying. Confused. Yesu alisema mambo ya ng'ombe ati wale wanapinga ni wale wananyamba na mdomo. Are those the statements of putting Kenya together? Your Excellency, jiondoe kwa hii mizigo ya hii watu. Usikuje ukabebezwa mzigo ambaye haikuhusu. And also when you stand, you are the president. You should say hutaki hiyo maneno ya matusi. Because in other way, in public and in Kenya and the constitution, you cannot talk bad words in the front of the president. Hata huwezi kupiga yule mtu mwingine direct president akiwa hapo, kwa sababu unamkosea heshima. Pahali president ako need respect. I wish ni wakati ya Moi angekaribia hiyo mikutano ya president hata kidogo, kwa sababu when you are there, the instruction and the information ile watu wanangoja ni ya president, kwa sababu ndio amebeba nchi, lakini sio yako kwenda hapo kujigamba, kutukana wengine. Na mimi nashindwa hiyo mkutano wanaenda kuzungumza kwa watu wengine sehemu nyingine, region zingine, si ukuje uzungumze hiyo mambo Central, kwa sababu ndio ile watu wanakuhusu. Unaenda kupiganisha Western, unaenda kupiganisha wapi? And the statement you are making, it is building Natembeya or is building other people. Wananchi wanapenda sana yule mtu anapigwa anaenda Simba the goat. Mkifikiria ni kupiga Natembeya, mmepandisha yeye juu, ameanza kuwa hero. Gachagua mmepiga, ameenda juu. We should see how to solve issues, lakini si kwa njia hiyo. And let me tell you Kenyans, hii Kenya ni yetu sisi wote. We should be doing some statement ya kujania watu, lakini sio statement ya kutawanya watu na kupiganisha hao. We are going to spoil everything. Tutaenda kwa ukabila hiyo, tunaenda naye ya religion ya nini? Tutaanza kuhesabu na kabila hii imeandika watu ngapi, kabila hii imeandika watu ngapi, kabila hii imevuta watu ngapi. All those things are spoiling this country. Can we, Your Excellencies, ambia hii watu both sides, na kama una reach everybody, reach everybody. Hata wanaongea namna hiyo, the dawa ni wewe peke yako, sio brokers, ni wewe. Even hiyo Gachagua pahali amefika even now and what he's doing, his bitterness is coming because of the surrounding. You people mnajua pahali mlianzana, what mlikosania nini, you can talk. Mkosane kama tunaona mmekosana kwa sababu ya, lakini ile njia ambayo ilipitwa is not one of the best. Sasa kama mlikosana na Gachagua, milima inaulizwa nini? Mpaka inaletwa watu wa kutayarisha wa baba wetu huko, eh? Inaletwa mambo ya taxation nyingine, uende taxation iko juu zaidi. Unajua wengine waanza taxation, warudi kwa stage kulipisha watu, warudi kwa kila kitu. These are very dirty things. That's not the way forward we should look as Kenyans. No. This is so dirty things. Even this issue of adoption na nini na nini, even people now can create something and start doing the same things. Because kila mtu anataka kujidefend. Kila mtu anataka kujua ni kitu gani inaendelea. Propaganda ndio hiyo.
Pesa ndio sasa inafanya kazi. Money will not solve the problem of this country. Kama Israel, ile vita iko huko mpaka sasa, the whole world, mpaka Trump, the president of America, wanasema we need discussion. Wameona silaha, bomb, it will not sort out the problem of Israel.